Umetujia kwa kheri,
Kumi la mwisho la Ramadhani, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aligeuza mbinu ikawa ahya laila, usiku ndio unaokuwa mchana. Inna laka fil nahari sabhan tawila, katika mchana wako una shughuli nyingi Muhammad. Ashaddu wat'an wa aqwa muqila, katika usiku kunapatikana utulivu. Rattilil Qur'ana tartila, uweze kuconcentrate na usomaji wa Qur'an. Mimi ni mwenzenu Juma Muhammad Amir, na hizi tunazowaletea ni nasaha za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillahil mahmudi bikulli hamdin, wassalatu wassalamu ala nabiyyi Muhammadin rasulin murshidin wa ala alihi wa ashabihi uli fadlin wa majdin wa alayna ma'ahum wa ala jami'i ummatihi min almuslimin walmu'minin ila abadil abad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Wapenzi watazamaji wetu, twenda tukifikia kilele cha ufungaji wetu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kama tulivyopata ishara za kutoka katika diwan za Nabii Muhammad, rehma na amani imfikie mtume wetu, kwamba ibada zaangaliwa mwisho, na nimetoa mifano kadha wa kadha katika mambo yetu mengi. Tuangalia nyumba ikishapakwa rangi kuliko ilipokuwa ikichimbwa msingi, kupendeza kwake na ufahari wake uko mwisho. Magari yetu, usipende kwenda kiwanjani kwenda kuona lianzavyo, lakini liangalie mwisho, na kadhalika na kadhalika. Rafiki yangu mmoja anambia, mimi sipendi kukaa kwa mishonaji wa nguo zangu nikimwona anavyonikatia katia vitambara vyangu, nataka nende mwisho. Sasa hii mwisho mwisho, na katika ibada za Kiislamu pia neno hilo la chungulia mwisho, tunakwenda kufikia mwisho. Tumeona tulioweza kuyaona katika vipindi vyetu vilivyopita, na sasa hivi tunaendelea. Baadhi ya miji, desturi za kimila zilizowekewa mwezi wa Ramadhan ilikuwa ni kuzidisha kula na kuzidisha mapishi, mpaka yanawafanya baadhi ya wahusika wa zile saum, ibada za usiku hawaziwezi. Amechoka sana, mtu ameingia, mtu amekwenda sokoni yeye mwenyewe. Siku zote alikuwa yuamini kutuma mtumishi, kutuma mtoto, kutuma mwana wa jirani, nenda kaniletee, nenda kaniletee. Lakini ikiingia mwezi wa Ramadhani, watu waenda baharini wenyewe kwenda kuangalia samaki alikuja, watu waenda vichinjioni wenyewe kuangalia ini la kwanza, watu, watu, watu. Mambo haya yametuingia. Mtu aanze kupika kutoka saa 4 mpaka kufika saa 1, yeye kuadhiniwa hajamaliza tui lake, hajamaliza mkate wake, haujaumka, hiki hakijakuwa. Yataka tupeleleze baadhi ya vitu, ndiyo mashetani wamefungwa. Habari iliyoko ni kwamba Mwenyezi Mungu kutusaidia tuweze kuifunga Ramadhani vizuri, ametufungia mashetani from day one, wamefungwa. Lakini vituko wanavyofanya watu ni kama labuda wanapata meseji zao wale mashetani, au labuda tungie katika kufikiria kwamba ni minal jinnati wan nas. Mashetani si mashetani tu, hata watu kuna mashetani. Vyakula ulivyoanza kuvitayarisha tangu saa 4 asubuhi. Ilipokuwa tuko mala mchana, mke wetu aweza kuingia saa 7 kasorobo na watu wakala. Saa 7:30 akatayarisha watu wakaweza, watoto wa skuli wakaruka wakaenda skuli, watu wanaokwenda kazini wakaenda. Lakini kula kwa mwezi wa Ramadhani utafikiri watu wameletewa matumbo spare kuwa nayo, atajaza hili ajaze na hili. Mtu aanze kurakibisha mapishi kutoka asubuhi saa 4 mpaka saa 1, vyakula vyote hivi vyatakaliwa. Akae sasa mtu ajaze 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 mpaka ikitokea kuambiwa sasa mama Aisha yaadhiniwa, vijana hawa watupeleka mbio nao, yani wasio na yule mwanamume atokae wamuona atoka mlemavu, atoka ana dhiki. Tupunguza kula. Mwana Aisha katika habari zake asema umma huu mwanzo wa kuharibikiwa ni watu kushiba sana. Sisi Mtume asema ni watu ambao hatuli mpaka tuwe na njaa, na tukila hatufai kushiba. Hii ndio habari iliyoko. Lakini kwa kukosa mwelekeo huo, Ramadhani hata kwa mtu fukara, twangia siku za kawaida, waletewa chakula kimoja, lanchi chakula kimoja, ikiwa ni ugali na sukuma, ikiwa ni wali na mchuzi, tukesha sapa pengine ukasikia swala mkate watosha, mkate na chai tukanino. Ila Ramadhani lazima tuingie kama wachezaji makodian wale, ta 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 pale pale, kile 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 kile, juice, kahawa, chai, hivi hivi. Imetufanya kuwa madhaifu katika ibada, hatwendi vizuri. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa taufiki. Sasa hivi Ramadhani yaswaliwa kwa juzuu nzima, kwatafutwa maimamu wa kukodishwa wa kuweza kuirefusha swala ya tarawih na kuipanua. Alhamdulillah, twashukuru kwamba yamekuja haya, lakini zamani twajuana, zamani twajuana saa 3:30, na wakati huo ulikuwa ni twakubaliana sote kwamba rakaa ni 20. 3:30 watu tayari wako katika dumna, saa 3:30 watu washamaliza tarawih wako katika karata. Ilikuwa ni mambo kidogo ya kuchekesha na kuhuzunisha. Kwa hivi tumaliza 10 la mwisho la Ramadhan, patakiwa ibada ziwe nyingi usiku na mchana, kama alivyotuagizia Mtume Muhammad. Mungu ameweka kufunga mchana, na kwa kufunga mchana tu si kufunga njaa, si kufunga kutokunywa, ni kufunga roho, kufunga kila kitu na machafu, kufunga kila kitu na mabaya, kisengenya, kusema uongo, ingawa ni haramu wakati wote, lakini katika mwezi wa Ramadhani vimepewa uzito zaidi, vyaweza kuharibu ufungaji wa mtu. Kwa hivyo ndugu zangu, huu ni mwezi au hii ni wiki ya kujitolea kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twaiona Qur'ani mara nyingine inakuja na maneno ya kupumbaza mtu, tatajafa junubuhum anil madaji. Mwenyezi Mungu yuwa admire wale watu ambao wameingia nyumbani mwao, wamekula, wameshiba, wamepanda vitanda havina mbu, vitanda havina dhiki, amepata usofti wote pale, kisha akawa na moyo wa kuenuka usiku. Na si majumba yote kwamba tuko tuna facilities za kuweza kupata vipaza maji moto, pengine kwa maji yaliyo baridi sana, na wakati ulio baridi ukaona mtu tatajafa junubuhum anil madaji, wakaondoka watu vitandani kwenda kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili lahimizwa zaidi katika wakati haswa wa mwisho wa ufungaji wa Ramadhani. Imam Ahmad amepokea hadithi, huyu ni mmoja katika walimu wa fiqhi ya Kiislamu. Hadithi hii amempokea Abdullah bin Mas'ud, Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, asema kwamba mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, qal, amesema mtume, ajibu rabbina min rajulain. Yatakiwa Ramadhani imepatikana, tumeianza tulikoianza, inakuja mwisho. Jikaze ungie katika orodha hii, jikaze ungie katika grupu hii, jikaze ungie katika listi hii. Ajibu rabbina, kuadmire Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min rajulain, kwa watu sampuli mbili. Hapa wametajwa waume kwa sababu ndio viongozi wa mambo mengi, lakini ni wanadamu wawili, wanawake pia hawakuaswa kuingia katika laini hii. Rajulun thara min wataihi, rajulun thara min wataihi, mtu kuruka kutoka kitandani mwake, kitanda ambacho si kwamba umeruka kwa sababu umeogopa umekimbia joto wala umekimbia baridi. Vyombo unavyo, facilities za kujifunika ikiwa kuna baridi unavyo, facilities za mafen na kadhalika ikiwa kuna joto, vyote unavyo, vitu vyote vya kukupa usingizi umepatiwa unavyo, lakini ukaruka kutoka kitandani mwako. Walihafihi, akatupa blanketi lake au tandiko lake au pilo zake. Min baini hibbihi, akiwa katikati ya mpenzi wake, ama ni mkewe au ni mumewe, akawa baina ya hibbihi, baina ya mpenzi wake, wa ahlihi, au familia yake, ila salatihi, kwenda kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiweza kujikaza kuingia katika listi hii, Mwenyezi Mungu anakaa anakushangaa namna alivyokupa matamanio mbalimbali, alivyokushibisha, alivyokupa chakula, alivyokupa maji, alivyokupa usingizi mzuri, lakini ukakumbuka kwamba kuna Mwenyezi Mungu ambaye afaa kuabudiwa haswa usiku, kama alivyoambiwa Mtume Muhammad kwamba mchana huwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini inna laka fi nahari sabhan tawila, mchana you're so busy Muhammad, kwa mambo mbalimbali, kusomesha Uislamu, kuupangia kheri zake, kuhimizia nasaha mbalimbali. Kwa hivi huu usiku pia, kumul laila illa qalila, simama usiku. Sasa ajibu rabbina min rajulain, Mwenyezi Mungu yuwashangaa, yuwaadmaya watu wawili. Rajulun thara min wataihi, mtu aliyeruka kutoka katika kitanda chake, walihafihi, na matandiko yake, yawe ni mabedsheets, yawe ni mablangeti, yawe ni whatever ulivyojaliwa kuwa navyo. Min baini hibbihi wa ahlihi, akiwa katikati ya mpenzi wake, akiwa katikati ya watu wake, ila salatihi, kwenda kufanya ibada za swala, kumfanyia Mwenyezi Mungu. Raghbatan fima indi, mtu huyu ameacha mkewe, ameacha usingizi wake kwa sababu ya kuvitaka nilivyomwekea. Wa shafaqatan mimma indi, na kuwa na hamu ya thawabu na malipo yatakayolipwa na mimi. Haya ni mambo makubwa, ni nafasi yetu Waislamu. Siku zimbakia za kuhesabu kwa mkono mmoja. Ni nafasi yetu, ni wakati wetu, hatukatai. Ramadhani nyingi zitakuja, wewe utakuweko? Salamu alaikum.